Kuna mtu mmoja akanifuata baada ya ibada akaniuliza swali na nataka nilijibu kwenye ibada hii. Akaniambia, mama, sasa kwa mfano kuna makanisa mengine unaenda unakuta wana sadaka nyingi. Amen. Kuna sadaka ya kawaida ya ibada, kuna sadaka ya maombi, kuna sadaka ya Sunday school, kuna sadaka ya kujilipua, kuna sadaka ya kujirusha, kuna sadaka ya kufanya tena nini tena watu wa Mungu, ya keki, kuna sadaka tena ya nini nitajie? Ya kujitikisa, kuna nyingine tena inaitwaje? Kujimaliza, safi. Nyingine inaitwaje tena? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta ibada moja ina sadaka kama 10 hivi. Amen. Sasa huyu mtu akaniambia, mama, sasa nafanyaje wakati mimi nakuwa na sadaka moja tu? Mimi nakuwa labda na sadaka tu ya kujimaliza, hizo za kujirusha sina. Nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Je, nisipotoa hizo za kujimaliza na kujitumbukiza nitakuwa nimefanya dhambi? Nikamwambia hapana, utakuwa hujafanya dhambi kwa sababu Mungu anataka utoe ulicho nacho. Mungu anataka utoe ulicho nacho. Kile ambacho huna, God is not counting it as a sin kwa sababu you don't have. Bwana asifiwe. Mungu anatuonyesha kwenye neno lake, nimewaonyesha several time kwamba Biblia inasema kila mmoja atoe kwa kadiri Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo yule ambaye anaweza kutoa sadaka zote 10, anaweza kutoa ya kujitumbukiza, ya kujimaliza, ya kujirusha, ya kujitupa, anaweza kutoa zote, atoe zote. Yule ambaye hawezi, anaweza kutoa moja, ndicho alichonacho, and God knows. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua kwamba Mungu ni baba yetu? God is not a dictator. Mungu sio mtu limekaa pale ni kama linakuvizia utende dhambi likutumbukiza motoni. Mungu ni baba. Mungu ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniandikia message akaniambia, mama, nilitaka kuwa partner lakini nimeshindwa kutoa Januari, mambo hayajaenda vizuri, naomba nianze Februari. Nikamwambia it's okay. Akaja akaniambia, mama, I feel so bad. Nikamwambia you don't have to. You don't have to. Haujatoa sio kwa sababu umetaka, sio kwa sababu ni makusudi, ila hukuwa nayo, na Mungu anataka utoe ulicho nacho. Kama huna, God understands. Hallelujah. So you don't have to kill yourself. You don't have to blame yourself. You don't have to condemn yourself because you have not given. Bwana asifiwe. Nimeona watumishi wa Mungu ambao akiona mshirika hajaja kutoa sadaka, anampigia simu as if ni deni, yani ni unadai sasa. Kwa nini hujatoa? Yani mimi na PhD yangu nakupigia na kudai fungu la 10 10,000. Siwezi. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kukufundisha. Alafu ni wajibu wako kutii ama kutokutii nilichokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunakufundisha, alafu wewe sasa utaenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo mtu akaniambia sasa mama, nimeenda mahali kwenye huduma au kwenye kanisa na kuna sadaka hizo nyingi, lakini sasa mimi sina zote, nina moja tu. Je, nisipotoa hizo nyingine nitakuwa nimetenda dhambi? Nikamwambia hapana, hujakosea, kwa sababu Mungu anataka utoe kile ambacho unacho. Soma Wakorinto wa pili sura ya 8 11 12, tafsiri ya neno. Anasema sasa ikamilisheni kazi hii kwa shauku kama mlivyoanza. Alafu anasemaje pale? Tusome wote. Aha. Kwa hiyo kama uwezo wako wewe ni sadaka ya kujimaliza na hauna uwezo wa zile sadaka nyingine, don't kill yourself. Anasema kwa kuwa kama nia ya kutoa ipo, kitolewacho kinakubalika kulingana na nini? Soma pale. Kulingana na nini? Wala si kwa kile ambacho. Aha. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni nia ya kutoa. Kama nia ya kutoa ipo, anakubali kile unachoweza kutoa kulingana na uwezo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe.